Jambo kiongozi, labda unaweza kujitambulisha kwenye TV yetu ya Didas, unaitwa nani?
Jambo ndugu, mimi naitwa kwa majina ya Alfredi Wilonja Tundula, niko mwenyekiti au tuseme kasisi wa shule la sekondari la Fortune jijini Baraka.
Okay. Ndio. Kiongozi, leo tumekuja kutembelea, tuna swali moja ambayo tunataka tujue kuhusiana na shule lako kuanzia mwaka ambao umepita na hivi sasa, kipi ambacho mnakipanga ili mambo yaende mazuri?
Ndiyo, nashukuru sana kwa kutembelewa na TV yenu kwenye shule letu. Ni kweli kwamba mpangilio wa masomo tuliuanza kama kawaida na hivi tunafika kumalizia sasa, kwa sababu wiki ijayo tutaanza mitihani ya fin d'année na watoto wa finalist nao pia walishaanza examen d'etat, wamemalizia wiki iliyopita hors session. Et donc dans une semaine et demie hapa watakianza examen ya mwisho wa mwaka ya exeta aussi. Alors, kwa ujumla hali inaenda mzuri, lakini sio mzuri sana kwa sababu matatizo iko mengi sana, hasa kuhusu sisi ambao tunaongoza shule za kiupekee au maekole prive.
Ndio.
Mara mingi tunapata matatizo ya pesa, wazazi wengi hawalipi kwa wakati, watoto wengi wanakuwa na madeni mingi, hiyo inatuma wengi wasifike kwa masomo kikawaida, japokuwa kama kuna zile sheria ambazo zinakataza masomo kufukuza watoto ambao hawajalipa, lakini hiyo inasumbua sana walimu kulipiwa usi et donc hiyo ndio madifficulté ya kabambi yenye tuko nayo. Pia kuna baadhi ya watoto wengi ambao bon hawafiki shuleni kwa wakati unaofaa, wengi wanafika na maretard. Ile nayo ni matatizo ambayo tulikumbana nayo kwenye huu mwaka wa masomo ambao tunaendelea kumalizia.
Ndio, ndio.
Et donc mwaka kesho tuko tunafikiria kuongea na wazazi, kurenforcer vikao vya wazazi na kurenforcer aussi gouvernement za wanafunzi au tunaita comité d'élèves, gisi wanaweza kuwa na jitahidi iwezekanavyo wanafunzi usiku niveau yao kuwa na jishauri hivi kwamba watoto wawe nafika kwa masomo kwa kawaida na kutii sheria za masomo.
Ndio.
Na hususan kuhusu pia hali ya ujenzi au ya infrastructure, ndiyo tuliona kulikuwa mahitilafu kidogo kidogo. Ndio maana hii mwaka tulianza mradi wa kutengenezesha mapupitre baadhi ya maklasi. Vraiment tuliungwa mkono sana na kamati ya wazazi na tuliongeza mapupitre. Mwaka kesho pia tutaendelea na ile mradi yetu ya kuongeza mapupitre. Hiyo ni vile kwa ujumla hali gisi ilivyokuwa katika mwaka huu wa masomo na wazo ambao tunayo katika mwaka ujao.
Okay. Labda ni ungeuliza tena kifupi tu, ni changamoto gani ambazo mmekumbana nazo kwa hii miezi ambayo imepita ya mtihani na furaha nayo, unaweza ukachanga yote moja.
Ndiyo, tunasema hasa juu ya watoto wa msizieme juu njo wenye walianza examen ya hors session ya examen d'etat. Changamoto ambayo tulikuta watoto wengi sana walikuwa na maretard wakati wa kudéposer marapports yao de stage, na baadhi ya watoto wengi walikuwa wajalipa pesa ya kufanya examen d'etat. Ilibidi kama vile kiongozi wa shule kwenda kuwafanyia madérogation kule kuma centre ya examen juu watoto watumike examen. Sasa hawa wengine ambao sio wanafunzi wa dizo wenye wako concerné examen d'etat, wao sasa hivi wanajiandaa kufanya examen mwa hii semaine yetu tutaanza. Ndivyo hali ilivyo vile.
Ya, labda kiongozi, kwa kumalizia kipindi chetu, unaweza ukasema neno lako la mwisho na ombi hata kwa shule lako la Complexe Scolaire de la Fortune.
Ndiyo, kwa kumalizia kupitia television yenu nashukuru sana kwa gisi mlitufikia na kupitia pia mikrofoni yenu napenda niambie wazazi kama hivi mitihani ya fin d'année nataka anza, wajaribu sana kuwatia watoto chini wajifunze vizuri, kwa sababu wazazi wengi wako na tabia ya kuona watoto wanapata shule lakini hawawatii chini ili kujifunza. Na wakati mtoto anapokosa inakuwa malawama, mtoto wangu alikosa je, sijui nini. Or mtoto hawezi kosa kama asomi vizuri. Kwa hiyo sauti yangu hii naipeleka kwa wazazi, hivi tunataka anza mitihani, wahakikishe kwamba watoto wao wanachukua muda mwingi nyumbani kujifunza, na pia wawalipie ili wafanye maexamen bila matatizo. Na mwaka kesho tutajaribu kuboresha hali yetu ya ufundishaji hivi kwamba tuangalie namna gani hali itakavyokuwa nzuri Mwaka kesho ambao tutaanza.
Kasisi wa shule la Complexe Scolaire de la Fortune Bwana Alfredi, nakushukuru kwa muda wako mzee.
Asante sana na karibu tena, tuko hapa.
Asante sana.